Tafadhali, tafadhali mume wangu.
Naomba upaki vitu vyako uondoke.
Sina pa kwenda, sina pa kwenda mume wangu. Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe. Nakuomba mume wangu. Ni kweli kabisa mimi sina mahusiano na mtu yote zaidi yako. Huu ni uchonganishi tu ambao mke wako Irene anauleta mume wangu ili uniache. Naomba unifikirie. Fatuma, Fatuma, nisaidie mwenzio, niko chini ya miguu yako, nisaidie Fatuma, kumbuka fadhila zangu. Fatuma, nisaidie, niombe msamaha mwenzio, niombe msamaha jamani, talaka. Maskini, yaani hata sijui nacheka nini. Wewe yaani, kwa hiyo ndo talaka hivyo? Maskini Mwanahamisi, kwa hiyo ulifumaniwa. Sasa mimi nakuuliza unaniletea jeuri. Ona sasa. Fatuma, nimekwisha mimi. Fatuma, huwezi amini, hii yote ni njama ya Irene. Ni kweli aliniona na Baraka, lakini yeye ndo amesababisha hadi mpaka nafukuzwa. Yeye ameenda kumwambia mume wetu kila kitu. Mimi nilikuwa tu nimesimama na Baraka barabarani. Fatuma, naomba ukaniombe msamaha mwenzio. Sasa unalia nini? Kwani unang'ang'ania hapo umekuwa supagulu wewe? Si uende, umepewa talaka, nenda zako. Kwani Baraka si anakupenda au? Si alishakuahidi mara nyingi kwamba atakuoa? Nenda, nenda mdogo wangu ukafurahie maisha. Ndoa za ukewenza hizi nazo sio nzuri. We Mwanahamisi, unaenda?
Nimefukuzwa mke mkubwa. Nilikuwa nakutafuta huko ndani muda wote, kumbe uko huku nje. Nilikuwa nataka nikuage. Mimi naondoka.
Wewe, ina maana ile issue imekuwa kubwa kiasi hicho?
Nimepewa talaka, mimi naondoka zangu. Akija Zainabu naomba uniagie.
Wewe, si ubaki. Njoo bwana, mimi nitaongea na mume wetu, utabaki tu. Njoo, nataka nikaongee sasa hivi.
Hawezi kukubali. Nimejaribu kumuomba sana, amekataa kabisa. Ngoja tu niondoke. Talaka yenyewe amenipa moja, labda anaweza kanirejea. Nimeamua nimpe nafasi kwanza.
Wewe unacheka nini? Upo sawa kweli wewe? He? Na furaha kutoka kwenye watano mpaka wanne. Mmoja yuko kule, humu ndani tumebaki watatu. Jamani, taratibuni, jichanganyeni hivyo hivyo, nitabaki peke yangu. Haya, umemwona huyo shoga yako huko nje? Ndo kashaondoka hivyo. Mwanahamisi jamani. Sasa cha kukuchekesha hapo ni kipi? Au cha kukufurahisha? Mwanahamisi alikuwa shoga yako wewe, mpaka mnatoka wote usiku mnarudi mmelewa. Leo hii unamfanyia hivyo? Ama kweli shetani hatoki mbali. Fatuma ni shetani, tena shetani haswa bibi. Nani kakwambia kwenye ukewenza kuna urafiki? Nani? Hey, wewe ulishaona gapi wakewenza wanapatana? Yaani mumshe mwanaume afu mpatane? Wah, mimi sina rafiki hapa ndani. Mnaishi kimpango wangu. Haya, ngoja tutaona. Una lipi la kuniambia mzee Musa?
Sina la kukwambia Mke wangu mkubwa, sema nina mawazo tu, sipo sawa kabisa.
Kwa nini haupo sawa?
Hata sijui yani, Mwanahamisi ameniuzi sana.
Sasa umekuja kuniambia ni kushauri au? Maana sikuelewi.
Au basi mi natoka.
Sawa.
Umetoka wapi wewe?
Mimi
Kwani naongea na nani hapa?
nimetoka kuonana na dada mume wangu.
Mbona kuniomba ruhusa? Humu ndani mnajiamulia tu saizi kuondoka mnavyotaka eti?
Unajua nijaribu kuja kule chumbani sikukukuta. Mke mkubwa, kuna nini? Mbona huyo mzee kakasirika sana leo? Unajua amenikuta ndo naingia hapo. Yaani nimeogopa. Yaliyotokea hapa makubwa, tena makubwa haswa. Zai, sijui unanielewa? Naomba unifungulie masikio yako na unisikilize kwa makini. We, mbona unanitisha? Kuna nini wewe? Unaitaka ndoa au uitaki? Mwenzio kashapewa talaka huko na hayupo hapa ndani, amefukuzwa. Nini? Nani ukapewa talaka? Ni Mwanahamisi na ameshaondoka. Sasa bado wewe Zai, maana umejiamulia kwenda kufanya kazi na hujaomba ruhusa. Shauri yako. Maskini Mwanahamisi mpaka amekubali kuondoka, ujue imekuwa ngumu eh? Maana Mwanahamisi ni king'ang'a haswa. We sema tu hivyo, bado wewe tofautisha kati ya kufumaniwa na kufanya kazi. Mke mkubwa, mi nafanya kazi, ye Mwanahamisi kafumaniwa. Hivi ni nani atakuwa amemuona? Inavyosemekana aliyemuona ni Irene, naye ndo amemwambia mzee Musa maneno mpaka Mwanahamisi akapata talaka. Kwa hiyo nyuma ya hiyo talaka kuna Irene. Unaona mke mkubwa, nilijua tu yule binti yule ana roho mbaya sana. Yaani anaonekana ni mwanamke mwenye roho mbaya, mchonganishi. Amekuja tu kuchonganisha hapa. Kwanza mimi nimeshangaa kweli mzee Musa na talaka au amfukuze mtu mundani? Nikajua tu ndo hivyo mwaya, ndo aliyotokea hapa ndani. Kwa hiyo kuwa makini, utajua utakavyompanga huyo mume wako. Mimi nakushauri bora tu mwambie ukweli, mwambie umepata kazi, alafu msikie atasemaje. Ngoja nitajaribu. Mbona umefanya maamuzi mazuri tu mme wangu, ni halali yake. Mwanamke msaliti hatakiwi kabisa, atakuwa akupendi yule, anakutumia tu. Lakini nakuona bado una huzuni. Usiwe na huzuni mme wangu, mi si nipo.